Wanataka kuelimishwa vitu wanafanya wenyewe. The art of maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii ni transformation ya fikra za watu unaowaongoza. Wao wenyewe they can do na kuchagua zuri ni hili na kwa nini wafanye sasa na kwa nini wanatakiwa kubeba ule wajibu. Serikali itaendelea na operesheni zake. Tunahitaji mavituo haya mengi. Serikali bajeti yake ni hii. Watafikiwa kwanza hawa. Je, wale ambao serikali bajeti yake imeishia hapo watafikiwaje? Yaani wasubiri mpaka tuwafikie, population inaongezeka. Si ndio eh? Mtoto yule ambaye angefikiwa leo, kesho utamkuta kashakuwa, si ajabu kashaharibika. Alafu unasema tunaisubiri serikali. Hapa ndio tuwatoe watu wetu. Wanaweza kuwa wana spend a lot of money kwenye maeneo mengine ambayo ukiyaangalia hata tija yana. Mambo haya ya kuweka akiba, subiri serikali, ndio serikali itakwenda. Kipato cha nchi yetu tunakijua, tunakifahamu, na ndio maana Mheshimiwa Rais anahangaika mpaka atengeneza Royal Tour ili aweze kuattract fedha za kigeni ambazo zikija zinakuwa nyingi zaidi katika fedha za Kitanzania, lakini bado haiondoi wajibu wa jamii iliyoeleweka, iliyoelewa, inayofahamu, inayojipenda kuspeed up kufikia matokeo tunayoyataka wakati serikali na yenyewe inakuja, kwa sababu tunajua kwa kufanya kesho kutwa ni kumruhusu huyu mtoto awe exposed kwenye maeneo fulani ambayo atajikuta amekatiliwa, maendeleo yake yanaharibika, kama ni magonjwa anapata, kama ni mimba anapata, kama ni shule amechelewa, kama ni kuvuta dawa ameshapata. Hii ndio vita wanawake inabidi tujadili. Wanawake inabidi tujadili. Kama ni matalk show myaanzishe, tujadili, watu wafunguliwe. Watu wakishafunguliwa na mlango wakaonyesha, huwasukumi wanaenda wenyewe. Kwa hiyo tunasema kwamba nyinyi ni Think Big team mojawapo, na sisi tunazidi kualika watu wengi ambao wanakuja na solutions. Ulimwengu wa leo katika maendeleo na ustawi wa jamii ni kupambana na roho mbaya na waovu ambao strategically wanataka kudestroy culture za watu wetu. Mwisho wa siku tutapata kizazi ambacho sisi tunazeeka, hichi kinachonyanyuka hatuelewani nacho kabisa. Yaani chenyewe kiko kule, sisi tuko kule. Wakati hatuna nguvu, wenyewe ndio wamekaa kwenye maamuzi, lakini wamekaa kwenye maamuzi wakiwa na tabia fulani fulani ambazo zitakuwa mwiba kwa uzee. Hatutafika mwisho mema maisha yetu. Na ukishaacha kufika mwisho mema maisha yako, hata imani yako itatikiswa, maana utaona Mungu yuko wapi. Kumbe Mungu ulikuwa unaye wewe mwenyewe, ulikuwa humuoni toka ukiwa kijana bwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi.